Tatizo la udhalilishaji. Tatizo hili limekuwa kubwa sana katika nchi yetu. Tatizo hili lazima tulifanyie kazi kwa umoja wetu, kuanzia jamii, polisi, mkurugenzi wa mashtaka na ofisi yake, watu wa afya, mpaka mahakama zetu. Tukifanya kwa pamoja tutaliondoa tatizo hili.
Katika kuhakikisha kuwa vitendo vya udhalilishaji vinamalizika hapa visiwani Zanzibar, kampuni ya kudai madeni kwa wadaiwa sugu ambao wameshindwa kulipa madeni yao, IRA, ambayo imesajiliwa na kutambuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufanya kazi zake visiwani Zanzibar, imeamua kutoa elimu ya kupinga vitendo vya udhalilishaji kwa lengo la kumuunga mkono Rais wa Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari huko Michamvi, mkoa wa Kusini Unguja, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya kudai madeni IRA, Isa Haji Hamis, anaelezea sababu ya kampuni yake kuamua kwenda Michamvi na kutoa elimu hiyo.
Leo hii tuko Kusini Unguja katika kijiji cha Michamvi. Lengo kuu ni kuja kuitangaza ofisi yetu na kuwapa elimu watu wa Kusini, kwa sababu walituomba, na sio kwamba tumekuja tu kwa elimu ya kulipa kodi au elimu ya madeni. Pia tumekuja kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ili kupinga vitendo vya udhalilishaji. Tunashukuru kadri tulivyopita tumepata sapota, na hii itakuwa ni mwendelezo wa shughuli yetu hii. Tunashukuru kadri tulivyokuwa tunapita katika sehemu tofauti tofauti, watu walifurahi na kutusherehekea na kutuambia kwamba baada ya hapa Kusini basi isiwe Kusini tu, iwe ni mwendelezo mzima wa Zanzibar mzima. Kwa hivyo na sisi na mimi kama nikiwa ni mkurugenzi, kwa kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais nitajitolea muhanga kwa kuwa ni mkurugenzi wa madeni, pia vile nitajenga utaratibu wa kuwa mkurugenzi wa kutoa elimu za udhalilishaji. Yaani nitakuwa ni mwanaharakati huru wa kupinga hivi vitendo vya udhalilishaji.
Akizungumzia kuhusiana na ulipwaji wa madeni kwa wadaiwa sugu, mkurugenzi Isa anasema.
Tunaitumia sisi ni wanadiplomasia na vile vile tuna experience za sheria na sheria. Kwa hiyo tunaitumia experience yetu ya udiplomasia kutangaza hii jamii. Kwa hiyo tunafanikiwa kwa kutumia diplomasia yetu zaidi kuliko nguvu. Yaani wananchi kuitumia taasisi yetu kwa deni, kwanza asiwe na wasiwasi na hili suala la udhalilishaji, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu ndo limefikia mwisho. Kwanza kwa juhudi za rais yuko pamoja na sisi, na sisi tunajitolea kwa hali na mali kumsupport rais kuhakikisha hili jambo limemalizika.
Nao watendaji katika kampuni hiyo, Aza Ali Hamed, naibu mkurugenzi, pamoja na Hamidi Msele Msalum ambaye ni msemaji wa kampuni hiyo, wanaelezea madhumuni ya kutoa elimu ya udhalilishaji pamoja na kutoa idadi ya kesi walizozipokea katika kudai madeni.
Tumekuja hapa ni kwa sababu ya kutoa elimu. Elimu yetu kubwa sana ni swala la deni, lakini pia ni kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya swala zima la kupinga vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo tupo hapa na tumejaribu kupita kila sehemu ama kila kijiji at least kutoa vipeperushi na ile elimu tuliokuwa nayo juu ya swala zima la udhalilishaji. Tumeamua kwa sababu kila siku serikali inapiga kelele juu ya swala zima la udhalilishaji. Utasikia leo mtoto huyu kabakwa, utasikia leo mama mtoto pamoja na mwanawe sijui ameacha na ume zao, ametenganishwa au ameteketezwa kabisa. Kwa hiyo tumeona ipo haja, kwa sababu kila siku tunasikia katika vyombo vya habari kwamba leo amebakwa huyu, leo ametenga huyu, amezalilishwa huyu. Ni kitu ambacho kwa taasisi kama taasisi ya kwetu kudai madeni, tukasema ipo haja na sisi tumuunge mkono Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi juu hili kwa ajili ya kupinga hivi vitendo.
Taasisi yetu inajishughulisha na kudai madeni sugu, madeni yaliyoshindikana. Leo tuliamua kutembelea mkoa wa Kusini. Tumeanza safari zetu kutoka mkoa wa Mjini Magharibi na tumemalizia mkoa wa Kusini Unguja. Nia na madhumuni ni kutoa elimu kuhusu deni. Pia tumeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kupinga vitendo vya udhalilishaji Zanzibar. Kwanza kesi tulizopokea kutoka Januari mpaka June ni kesi 120. Kesi nyingi ni kesi za viwanja ambao watu wanatapeliwa viwanja. Utakuta mtu anauziwa kiwanja wakati kiwanja hicho kishauzwa kwa watu watatu au wanne au zaidi. Hizo ni kesi nyingi. Kesi nyingine Ni kesi za kuwekeza pia. Tunapata kesi ambazo watu wanawashajihisha watu kuwekeza fedha ili kupata zaidi, yani kuweka na kuchukua.
Baadhi ya watu ambao walikuwa wanawadai watu wanaelezea jinsi walivyofanikiwa kulipwa madeni ambayo walikuwa wanayadai.
Shuhuda wa hii ofisi ambayo imesaidia kipindi cha nyuma katika masuala haya ya kudai. Kuna mtu ambaye alikuwa tunawadai, namshukuru Mungu tukaenda pale, si muda mrefu, kipindi kifupi tu, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli mafanikio ni makubwa sana, na ndio maana na mimi pia nahamasisha wenzangu waje katika ile ofisi kwa matumaini ambayo mmeyapata mimi pamoja na wenzangu. Kwa hiyo tunaomba wale wote ambao wanadaiwa na ambao wanadai basi wajitokeze ili wapate msaada kwenye hii ofisi ya IRA.
Langu walilichukua, waliniandikia faili fresh, wakaliweka sawa, nikatoa majina yangu yote matatu na mjomba wangu akatoa majina yake yote matatu, wakaenda kwenye kumbukumbu za vitabu zilizokuwa kule sehemu wanapohifadhi mambo msige kule. Wakaenda wakakagua vizuri, wakakuta kweli jina la mtoto yupo na mama kweli dadake kweli alihangaika, dada yangu. Baada ya kugundua wakamuita ule bosi tena kwa mara ya pili. Kufika ule bosi akasema kaenda Pemba, akapiga simu akasema niko Pemba. Wakajua yuko hapa hapa wala hajasafiri. Walichofanya utaratibu akaniambia mimi saa 12 jioni niende, na kweli saa 12 nilikwenda. Kufika saa 12 pale wakanipa askari wawili na mwenyewe alikuwepo mkurugenzi. Tukaenda moja kwa moja na Mr. Alifu pia alikuwepo, Mr. Alifu. Tukaenda moja kwa moja hadi katika hiyo nyumba tukamkuta bwana mkubwa ndo anaingia na gari ndogo. Kufika tu pale akasimamishwa, akaingizwa katika gari la wazee, yani katika Noah. Kuingizwa katika Noah akapelekwa hadi kule. Kufika kule akaahidi mwenyewe kwamba hivi vitu ni kweli, lakini huyu mwanamke aliyekufa alinipa mimi niwe ni muangalizi mpaka mtoto akuwe mkubwa, nimkabidhi vitu vyake. Sasa wakamwambia huyu ana mjomba wake, kwa nini ukabidhiwe wewe? Kama ulikuwa ni rafiki na huyu mama, nyie mlikuwa ni marafiki, kutoka kama alikuwa ni mwanamke wako, alikuwa ni marafiki tu. Kwa hiyo haiwezekani wewe uwe rafiki wa huyu mwanamke alafu ndio ukadhulumu vitu vya huyu bwana. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo alimuuliza maswali, lakini bahati nzuri mimi nashukuru Mungu, sehemu yote kimtegemea Mungu kila kitu kinakwisha. Basi tulikuwa tunamtegemea Mungu tu, tujua litakwisha. Jamaa pale pale alisema sitaki niende mahakamani. Hii haki ni ya huyu mtoto, mpeni vitu vyake, Mungu atanipa mimi. Yeye mwenyewe ndo akasema Mungu atanipa mimi, tena namkabidhi Mungu maisha yake. Kwa hiyo mtoto alirudishiwa kila kitu. Nashukuru Mungu tumefungua maduka mawili pale tulipo. Nauza mitumba na watu wengi wananijua, lakini pia Mungu alivyonijalia, mimi ni mbunifu wa dawa za mitishamba na nikajikita. Kwa hiyo mimi nawaambia ambao watu wanaogopa na hawataki kujitokeza kwa wingi, nendeni, ila ni watetezi wa wanyonge.
Kampuni hii ya IRA ni kampuni ya kwanza hapa visiwani Zanzibar ya kuunga mkono jitihada ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ya kuviondosha vitendo vya udhalilishaji hapa nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.